William Ruto. Lakini ni nani huyu anakuadvisingi? I didn't expect all these things happening in the country, you to be part of these deals. Sasa angalia makosa tena umefanya kubwa sana. Ni story ya Ebola. Unaingiliaje mambo ya Ebola eti nani Trump amekuambia eti quarantine facility iwekwe pale Laikipia? Why Kenya, not another country? Hii ndio ile game ilichezwa pale hapo nyuma, ukajiingiza hii mjadala ama deal na Joe Biden, mambo ya maskari pale Haiti. Tena deal ingine ndio imekuja mambo ya Ebola in the country. Yale maswali wa Kenya wanajiuliza, mbona hiyo facility ikawekwa Laikipia? Hata wakati koti zetu za Kenya, court zimekataa, zimesimamisha hiyo mchakato kati ya Trump na William Ruto Kenya. Umesikia kuna public outcry, hawataki story ya Ebola quarantine facility iletwe Kenya. Why do you force your way? Secondly, tunakaribia uchaguzi 2027. Mimi hao watu wako wanakushauri unapelekwa kwa msitu, yani I don't know. Unajua unaambiwa one term, unaambiwa unaenda nyumbani na bado unaendelea kufanya the negative against the country. Sasa historia ya Ebola, you are exposing your countrymen and women to danger. Na nimeona mpaka the community ya Wakikuyu wameraise alarm wakisema mbona hiyo facility iwekwe kwetu? Hawa wazungu wanakuja wakiwa victims wa Ebola, alafu waweze kuambukiza wale Wakikuyu wako pale Laikipia, hiyo kitu ianze kuenea. So they're asking ni njama gani imepangwa kumaliza wao. Najua mimi huwa nafanya deep research na hiyo report imekuja out kuwa kuna target fulani, ndio sababu hiyo quarantine facility inafaa kuwekwa pande ile nyingine. Heshimu court orders, sababu zimekataa, court imekataa hiyo deal si sawa. Na nimeona kwa umbali Kenya should not be threatened with hii mambo na Ebola. I mean Ebola ndio muamke hapo kidogo kidogo hapo mwanze kusema eti imeanza kuenea, muweke watu, you contain people wasitoke nje. Hii usijaribu kufanya kama ile kitu ya COVID-19. Mkijaribu watu watatoka nje, na mambo ya one term itakuwa a half term. Mimi nakuambia ukweli. Hii mambo ya Amerika, najua kuna kitu hapa nimejaribu kufuatilia kidogo. Hii ni modern colonization. You want to Kenya to be recolonized. Mimi chenye nashikilia, America inajua Ruto, you are not going to go second term. Hata ukiwapembeleza, hata ufanye nini, wamefanya utafiti, wamefanya research, wamepata you are unpopular in your country Kenya. I know the vice president to Trump, vice president wa America, nimefanya uchunguzi wangu, alikuambia vizuri kuwa hii maneno ya Kenya na mambo ya urais second term, sisi we are not part of that because they discovered you are unpopular. You are a one-term president. I know you're in a panic state, but I'm worried. Who is this advising you? Who is this misleading you? Giving you indication that unajua Apple like sasa 90% of Kenyans are against this move. Nimekuambia kama Enruche, sababu nafanya uchunguzi, udadisi, uchanganuzi, research ya kutosha. Mambo ya Ebola itakuharibia zaidi. Hii story ukiforce your way, ujue si kuzuri Kenya. Mimi nimekuambia hii deal ya Trump na wewe cancel. Kama ungefanya public participation na wananchi, ungeona the reality. Na nyinyi wabunge, nimesikia hii kitu inaweza tumwa hapo bunge.
Tunataka kujua ni mbunge mgani anaenda kinyume na matarajio ya wananchi. Mambo ya deals za Ebola cancel. Hakuna mchakato, hakuna kitu ya kudiscuss ya kwenda kusaidia eti Trump apate afungue facility hapa. And if you force your way, mjue chuma chenyu kimotoni, na hapa mbele mahali tunaelekea kutakuwa kugumu sana kwako William. Na mimi nimekuambia episode nyingine inakuja.
Are we self-sufficient to host and quarantine Ebola patients? Are they patients or are they exposed? Bado nilikuwa nasoma gazeti. Accountability. New online tool exposes alarming rate of liability accumulation, putting it at 37,392 per second. Real-time resistance. Activist unveils a digital tracker for Kenya's rising debt. Let's remind each other, it's a whole page. Ni page mzima. Nitakuwa nasoma paragraph per day. You know? Ama word moja moja per day. Leave me alone, I'm healing my inner child. Page, word moja moja. Yeah. Oh.
William, that is not quarantine center. That is, hiyo ni military base ya wanajeshi wa Amerika. Tuambiane ukweli. Na William, hiyo shamba ni more than 1000 acres. Mumeuzia US. Ikuje tengeneza hiyo military base yao. Umeuzia tena, umeuza tena Solai. Umeuza tena Galana Kulalu. Umeuza Kenya Pipeline ukauzia Uganda. Nini hujauza? William, mimi nataka kuambia wana wabunge na Wakenya wasaini hiyo impeachment motion. Uende nyumbani mapema William, because hatuwezi endelea hivi. Tukiendelea hivi kila kitu itaisha. William, mimi nasema hivi, heri hata wanajeshi waongoze nchi kuliko vile tunaona vitu naenda. Everything is not going on well kabisa. Hata sasa si mambo hata na one term, mambo ni half term. William, kuja nyumbani. Hii hapana. Umeuza kila kitu. Sasa unataka Kenya ikuitwe nini sasa kama hakuna kitu tunaita Kenya? Sasa tutaita nini Kenya sasa? Kama Kenya inauzwa every now and then. Ni nini sasa tutaita Kenya? Hey William. The early you people, the early wanakutoa kwa kiti, it will be ni good for Kenyans. Because unauza kila kitu. Hiyo shamba more than 1000 acres. Si hiyo quarantine ya Ebola. Hapana, hiyo sio quarantine. No. Hiyo ni shamba ya military base. Hey, William, after.
Mumesikia breaking news, my friend. Breaking news. My friend, wabunge wamekasirika kukasirika. Wamekasirika tena zaidi. Yaani wanaenda kwa makaunti zao, my friend, watu wanajam kujam. Wanaambiwa bunge, nyinyi tulimchagua muende mtuletee Ebola ama tulimchagua muende mtuletee maendeleo, my friend. Wabunge wanaambiwa nyinyi mkijaribu kuleta hiyo Ebola huku Kenya, my friend, mtakuwa hatarini kwa usalama. Sasa nasikia wabunge, my friend, washaanza kuokota masignature, nasikia wameokota mingi sana huko bunge. Wanataka kuimpeach Ruto, my friend. Wamekasirika kukasirika. Juu akienda mitaa wabunge wananchi wanawaambia mjaribu hiyo Ebola kuileta huku Kenya, my friend. Na hii game, my friend, ya Ebola kukuja Kenya ni Aden Duale na Ruto. Nasikia watu washachotewa tayari. Washachotewa, my friend. Ndio unaona mpaka Aden Duale anasema hiyo iletwe huku. Hakuna shida. Sisi ni Afrika, sisi Ebola, my friend, iwezi kutushinda, my friend. Aden Duale kanaongea, my friend, unaona kwa ukweli kama mtu kamekula pesa. My friend, kama Kongo hiyo kitu wameikataa na iko huko.
Wameenda wakachoma mpaka hizo manyumba za watu wa Ebola. Wakasema hapana, sisi hatutaki Ebola. Wacha kama itasikia mtu huku tutajaribu tudili na yeye vile nini. Lakini sio mtuletee kambi ya Ebola huku, my friend. Nasikia wananchi wamekasirika sana. Wabunge ndio hao wameleta shida tena zaidi. Wanaambia Ruto, Ruto my friend, yenyewe hizi vitu unafanya my friend, na ulete hizo mijadala kwa bunge. Hizi vitu zinatuma tunatusiwa. Wananchi wanatukemea sana. Juu kwa kweli sasa hakuna kitu yoyote sasa unaletaga bunge. Wewe mwenyewe ndio unajifanyia kitu wewe mwenyewe. Unasema iwekwe signature na kitu inapita mara moja. Kiwanja ya ndege ulisema hivyo hivyo. Kila kitu sasa inakuwa wewe ndio unajisemea. Sisi wabunge kweli tulichaguliwa tufanye nini? Na kwa kweli sasa wa Kenya ukiangalia wabunge, kwa bunge hakuna kitu wanafanyaga. Sitting allowance wanalipagwa tu za bure. Juu sasa hao tu ni kukaa tu. Oh, ni kama wanapiga hadithi huko ndani. Paukwa pakawa. Hakuna kitu ya maana wanasemaga huko ndani. Kila kitu sasa ni Ruto. Wabunge wa Central, wacheni niwaambie. Juu nyinyi ndio naambia zaidi. Mkitaka sasa tuwasamehe dhambi zenu zote, muimpeach Ruto. Huyo mtu msikubali akalia hapo. Mumuimpeach kabisa. Mkitaka sasa tuwasamehe na tusahau hiyo na mambo, hiyo mambo ingine yote. Huyo mtu mu make sure mumemtoa hapo. Mumemtoa hapo. Huh? Kila kitu inakuwa mnaletewa mpaka ugonjwa kwenu kuwekeza ugonjwa Kenya. Wagonjwa wangapi wako huku Kenya wana kansa na hatuwezi kwenda kuwekesha huko USA. Si tunakufa na mzigo wetu. Pia watu wa USA wakufe na mzigo wao. Hiyo ni kifo mnaletewa juu ya kifo, juu hata sasa bado tumekufa. Lakini heri kifo ingine kuliko hii sasa tunaletewa Ebola my friend. Wabunge msikubali hiyo mambo. Juu hiyo mambo my friend. Hiyo kitu ikijaribu ikuje Kenya, my friend, siwadanganyi. Maisha yenu iko hatarini. Watu wamejam my friend. Watu wamejam kujam. Ni vile nyinyi hamjui. Ni vile mnapewa pesa mnaenda kutengeneza ground, lakini ground my friend, hebu kuja bila pesa. Kama utapigwa na mawe kama Stefano. Hizo pesa ndio inatuma watu wapige break kidogo. Juu wako na shida. Lakini nyinyi mjichunge sana. Maisha yenu iko mahali pabaya sana. Huyo mtu tunataka mumimpeach. Heri Kenya hata kama ni kukaliwa na jeshi, heri tukaliwe na hiyo jeshi. Lakini tuache kukaliwa na mtu mmoja awe yeye ndiye kila kitu ndio control Kenya mzima. Kenya mzima yeye ndio control. Na nyinyi mko hapo tu mnakaa kama mazuzu. Kwani tulikuwa tunaenda kumchagua mfanye nini? Mtutetee. Mambo mbaya mkatane nayo. Mambo mzuri mpitishe. Lakini sasa nyinyi hamtaki kujua. Sasa hii Ebola hii. Hii Ebola mtasema kama hiyo ndio ile manifesto mlikuwa mnatuambia mkituomba kura. Na ni one term, one term hapo hatutoki.